أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni muhadhara wetu wa pili katika wilaya hii ya Mbale. Adhuhuri tulikuwa Masjid An-Nur, na anwani ya muhadhara wetu ulikuwa ukisema Alislamu laisa din al-unsuriya wat-tafarruq au at-tafruqa. Anwani ya muhadhara wetu mchana katika sala ya adhuhuri katika msikiti wa An-Nur ndani ya wilaya hii ya Mbale, ndani ya nchi hii ya Uganda, tulikuwa tukizungumzia Uislamu sio dini ya ubaguzi. Waliokuwepo walikuwepo, nadhani wameisikia na insha Allah watakuwa wamefaidika. Ama usiku huu wa leo tuko Masjid Ahli Sunna wal Jamaa, na kwa kuwa usiku huu wa leo sauti yangu inafika mbali mno, takriban wilaya kadhaa kama Sheikh wetu hapa alivyotueleza kupitia katika redio yetu hii, Redio Masawa, Redio Masaba, nambari 7. Anwani ya muhadhara wangu unasema hivi: Alislamu dinu tasamuh. Mchana tulisema Uislamu si dini ya ubaguzi, na usiku tunasema Uislamu ni dini ya kusameheana. Ndugu zangu, kama Waislamu au kama binadamu, katika maisha yetu lazima katika kuishi kwetu na kuchanganyika kwetu na watu mbalimbali, lazima tutakuwa tumekaruzana, tumegongana, tumegombana na watu kwa namna moja au nyingine. Hata mke wako wa ndani wa halali mmeshawahi kugongana, kukaruzana, kutofautiana. Hadhihi hiya sunnatul haya, hii ni sunna ya maisha, kugongana kupo. Waswahili kule kwetu Tanzania tunasema hata ulimi na meno wakati mwingine hugongana. Mimi nimewahi mara nyingi kujing'ata mwenyewe ulimi wangu. Hata wewe sidhani kama hujawahi kujing'ata. Ila kule kwetu kuna baadhi ya watu wana itikadi wanasema ukijing'ata ng'ata sana ujue kuna watu wanakutaja sana. Lakini mahalu shahid, point yangu inasema kwa nini meno yako wakati mwingine hung'ata ulimi wako? Kwa sababu hivi vitu viwili vinaishi sehemu moja, chumba kimoja mdomoni, lazima vitagongana tu. Nani ambaye meno yake iliwahi kugonga vidole vyake vya miguu? Nani ameshawahi kujing'ata vidole vya miguu? Kwa sababu miguu iko chini sana mbali na meno yapo juu.
Kwa hiyo katika kugongana, kugombana, Uislamu ni dini inayokataza kuendeleza magomvi na chuki na uhasama. Hivyo basi kama wewe ni Muislamu unanishuhudia live au unanisikia kupitia katika redio Masaba, sikiliza Uislamu wako unavyokuambia kwamba unapogombana na mtu mkagongana, ugomvi mwisho wake ni siku ngapi? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wetu, kiongozi wetu, raisi wa manabii na mitume, imamu wa manabii na mitume, Mtume Muhammad anatuambia hivi: la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Si halali kabisa Muislamu akugombana na mwenzake wakachukiana, wakawekeana mafundo, uhamasa au uhasama, alafu ule ugomvi ukazidi zaidi ya siku tatu. Mwisho wa magomvi yetu ni siku tatu. Atakayeingia siku ya nne na bado ana chuki, ana hasira, ana mafundo katika moyo wake dhidi ya mwenzake, hakika yule Uislamu wake una mashaka, haujakamilika. Mtume anasema faman hajara, yoyote atakayemsusa, akamtenga, akamhepa, akamkwepa, akamchukia, akamkasirikia, akamhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu, famata, akafa hali ya kuwa haongei, hasemeshani na yule Muislamu mwenzake, dakhala nara, basi ataingizwa motoni. Leo aibu iliyoje kwa Waislamu, umma wa Muhammad, umma wa mwisho. Magomvi yetu hayaishi, matatizo yetu hayatatuliki. Utafikiri Muislamu na Myahudi ndio waliogombana, kumbe ni Muislamu kwa Muislamu. Huyu anasali sala tano na huyu anasali sala tano. Huyu anasoma Qur'ani kila siku na huyu anaswali Qur'ani kila siku, anasoma Qur'ani kila siku. Huyu anamswalia mtume kila siku na huyu anamswalia mtume kila siku. Huyu anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na yule mwingine halikadhalika anasema hivyo hivyo. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine akasema fayaltaqiyani, angalieni aibu iliyoje kwa Waislamu hawa, wanakutana live uso kwa macho. Fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anakasirika anageuka, na huyu anakasirika, huyu anakunja sura yake akimwona mwenzake, na yule anakunja sura yake akimwona mwenzake, huyu anakasirika na yule anakasirika. Pindi wakikutana wanapishana kama hawajuani, wanapishana utafikiri si ndugu, wanapishana utafikiri hawajuani. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khayruhuma man badaa bisalam, na mbora wao katika wale wawili waliogombana ni yule anayoanza kutoa salamu kwa mwenzake.
Hata kama mmegombana masaa mawili yaliyopita, mkakutana sehemu fulani, ukimwona mwambie asalamu alaikum. Ndivyo Mtume alivyotufundisha. Waislamu wa Mbale, mnampenda Mtume Muhammad? Mnampenda? Sijasikia. Mnampenda? Kama mnampenda, chukueni maneno yake na wala msiyaache, msiyatupe. Anasema kwanza, usiendeleze hasira na ugomvi na chuki na usimkasirikie ndugu yako zaidi ya siku tatu. Anasema na mkikutana live, uso kwa macho, mubasharatan, anza kumpa salamu. Kwa nini? Kuna faida mbili ya wewe kumpa salamu. Faida ya kwanza, ukiwahi kumpa salamu, wewe kule kwa Allah mbinguni unaandikiwa kuwa wewe ni mbora kuliko yeye. Umekuwa mwepesi wa kutoa salamu. Roho yako sio ya kwa nini, hujui kuweka kitu kwenye moyo. Tena aibu iliyoje ndugu zangu, mmoja ni mbora anatoa salamu, yule mwingine anaambia salamu alaikum, anakasirika tu, hajibu hata salamu ya Allah. Hamjawahi kuona anapewa salamu ya Allah? Allah anasemaje katika suratu Yasin? Anasemaje? Anasema hivi: salamu qawlan min rabbir rahim. Salamu ni kauli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapewa maamkizi, salamu bora ya watu wa peponi. Allah anasema tahiyatuhum fiha salam, maamkizi ya watu wa peponi ni salamu alaikum. Unapewa salamu ya watu wa peponi, unakataa, unanuna, unakasirika. Utafikiri wakati mwingine si mwanaume mwanamke. Ni tabia wanawake. Hatushangai mwanamke kukasirika, kununa. Ni vile Allah alivyowaumba, si ndio jamani? Na mwanaume hata unajua kususa, hata wewe mwanaume unasusa. Ndugu zangu, kwa hivyo mwisho wa magomvi kwa mujibu wa Uislamu ni masiku matatu tu. Allah anasema katika suratu Al-Hujurat, anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah anasema kugombana ni jambo la kawaida, lakini jambo ambalo si la kawaida, ugomvi usiokuwa na mwisho. Walidhalika katika suratul Hujurat anasema wa in taifatani minal mu'minina, ikiwa kundi mbili, makundi mawili katika waumini yakagombana, bado anawaita waumini japo wamegombana, wamegombana, wamepambana. Allah anatuambia nini mimi na wewe? Anasema fa aslihu bainahuma. Sisi pia wapembeni tumeharamishiwa, tumekatazwa na Allah tusipigie debe magomvi yale. Mara nyingi magomvi yaliyopo baina ya Waislamu ni mambo madogo madogo, lakini wanafiki ndio wanachoma sana moto ule, wanaongeza yale mambo. Ule moto ukiongeza petroli au diesel inakuwaje? Ni mkubwa unakuwa. Sasa Allah anasema makundi mawili ya Kiislamu yakigombana, fanyeni haraka musuluhishe baina yao.
Leo katika Waislamu tumekosekana watu wenye hikma ambao wakiona Waislamu wawili wamegombana, wamekosekana watu wa kuwaita haraka na kuwakalisha haraka na kuwasuluhisha haraka. Kila mmoja anafurahia ule ugomvi. Na ni haramu Muislamu anashuhudia Muislamu na Muislamu wamegombana, alafu wewe haufanyi sulhu baina yao. Allah anasemaje katika suratu Al-Anfal? Anasemaje? Anasema fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Allah, suluhisheni matatizo yenu, fanyeni sulhu baina yenu. Unapata thawabu sana ukisuluhisha baina Waislamu wawili ambao hawasemeshani, hawasemi. Allah anatuambia katika suratu Nisa tena, manake hii mada nataka nisiache nafasi, nataka nipite kila uchochoro ili kuziba chochoro zote zile, milango yote ya shetani biidhnillahi jalla fi'ula. Kwa sababu kama Sheikh alivyosema, alhamdulillah, namshukuru Allah, hii mada leo unaiongea Mbale Uganda, baada ya mwezi mmoja utasikia kisikilizwa Canada. Kwa hivyo usidhani kwamba naongea na peke yako, naongea na ulimwengu mzima. Hakuna sehemu duniani Waislamu hawana matatizo. Kila sehemu kuna problem baina ya Waislamu. Sema inatofautiana tu, sehemu hii kidogo sio matatizo sio makubwa sana, sehemu hii matatizo makubwa sana. Allah anasema la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. La khaira fi kathirin min najwahum, vikao vingi wanavyokaa havina kheri. Kila siku tunakaa vikao, meeting nyingi tu, shura mbalimbali, hazina kheri. Allah anasema. Kwa nini? Anasema kikao ambacho katika agenda topic zake kuna mambo matatu, basi kile kikao ni cha kheri. Illa man amara bisadaqa, isipokuwa kikao ambacho wanaamrishana Waislamu kusogeza gurudumu la Uislamu kwa kutoa mali zao. Hii ya kwanza. Au maarufin, au wakao wanaamrishana jambo lolote lile katika majambo ambayo ni yaliyo mema. Na ya tatu, au islahin baina nnas, au wakao wamekaa wanajadili nini mwisho wa fulani na fulani. Sisi Waislamu tunasali vipi, tunaacha wale mpaka leo wanagombana? Mnakaa mnafanya shura, mnajadili jambo lile. Allah anasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nu'tihi ajran adhima, atakayefanya hayo kwa kutafuta radhi za Allah, hakika tutamlipa malipo mazito kabisa, malipo makubwa sana. Allah atamlipa yoyote ambaye anakaa anaumiza kichwa chake jinsi gani atapatanisha, atasuluhisha baina ya Muislamu na Muislamu. Kisha Allah akaendelea katika Suratul Hujurat akasema fa aslihu bainahuma, fanyeni haraka msuluhishe baina ya Waislamu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah, au waweza kusoma hatta tafia ila amri llah, kundi litakalokataa sulhu. Maana wengine wakorofi hataki bana, mswalie Mtume, mswalie wewe bana, mia inusu. Sheikh utakufuru baba.
Anasema Allah, yule atakayekataa sulhu, nyinyi nyote muungane mumpige vita yeye, ndo mbaya, mumtenge. Kisha akasema fa in faat fa aslihu bainahuma, tena fa aslihu bainahuma biladli, suluhisheni baina yao kwa uadilifu, msielemee upande, simamia uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, uadilifu utakupelekeni, utawasogezeni katika uchamungu. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, hakika ya Allah anapenda waadilifu. Kisha Allah akaendelea akasema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu wote duniani ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi fanyeni haraka suluhisheni baina ndugu zenu Waislamu pindi wanapogongana wakapishana. La'allakum turhamun, mkifanya hivyo huenda mkarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, kuwa na moyo wa kusamehe ni moja katika alama ya uchamungu. Kuna watu nyoyo zao hii ngumu, hii laini, ana moyo mgumu kuliko hii. Anakwambia bwana, mpaka naingia kaburini sitaki kuongea naye. Kaburini anakusubiri Mola wako, atakuuliza kwa nini hukuongea na mwenzako. Tena anasema na jeneza langu usiliguse. Ukishakufa tena wewe una habari, yule yule atakuzika tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, wakati anazungumzia pepo, sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, nendeni mbio fasta kabisa kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuteni pepo ambayo upana wake sawa na upana wa mbingu na ardhi. Imeandaliwa kwa ajili ya nani pepo? Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Sifa zao sasa wacha Mungu kina nani? Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Moja ya sifa zao ni wale ambao wanajitolea kwa mali zao katika dini, wanatoa kwenye shida na raha. Sio akishakuwa na shida hatoi, anakasirika na Mungu anamkasirikia na anamsusia hata sadaka zake. La, akiwa na matatizo anatoa, akiwa na furaha anatoa. Maana kuna matajiri wengine mpaka afurahi Sheikh. Akifurahi kwambia hapa nimefurahi hapa, lakini kama ana stress zake hatoi. Sasa stress zako na dini wapi na wapi bwana? Si ndio utoe Mungu akufanyie wepesi mambo yako. Kisha Allah akasema hivi, walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Na miongoni mwa sifa zao walkadhimina alghaidha, wanazuia hasira zao. Wanakasirika lakini wanaweza kumudu hasira. Sahaba mmoja alipokuja kwa Mtume anasema, ausini, niusie ewe Mtume wa Allah. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Akasema thumma ausini, Mtume niusie tena. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Ausini mara tatu, niusie tena mara ya mwisho, la taghdab, usikasirike. Hivi kuna mtu ambaye hakasiriki? Mtume anakusudia ukikasirika usifanye vitu vibaya, mudu, yani dhibiti, kandamiza nafsi yako na dhibiti hasira zako. Sasa Allah anasema miongoni mwa sifa zao wacha Mungu, walkadhimina alghaidha, wanazuia hasira zao, walafina anin nas, na wanasamehe watu.
Jamani, dini yetu inatuambia hata asiyekuwa Muislamu akikukosea msamehe. Ni aya za Qur'ani, sijatoa kichwani, ni suratu Ali Imran, walafina 'anil nas, na wanaosamehe watu. Hakusema na wanaosamehe Waislamu, watu wote. Harun ar-Rashid ni moja katika makhalifa waliopita baada ya masahaba, alikuwa ni khalifa maarufu sana. Siku moja ametoka katika kasri yake, katika villa au katika ikulu yake, katika White House yake, amerudi nyumbani. Mke wake ameandaa chakula, matunda kila aina, nyama, kila kitu. Yule mtumwa wake, mfanyakazi, aliambiwa peleka chakula kwa mzee. Sahani ni kubwa, ikawekwa chakula sahani kubwa, alafu kuna sahani ndogo ndogo ziko ndani ya sahani ile, na zile sahani ndogo ndogo kila moja imebeba kitu. Hii imebeba matunda, hii imebeba hivi, kwa hiyo amejaza yote. Wakati anafika anamwekea, bahati mbaya akammwagia chakula yote, mchuzi, maharage yote, nguo nyeupe kama hii inachafuka. Na yeye ndio rais wa Waislamu duniani kote, ndio mfalme, khalifa. Mtumwa akasema leo nimekwisha. Maanake mtumwa sio kama house boy. House boy ana uhuru wa kufanya kazi, akitaka kuacha anaacha. Huu ni mtumwa, yani maanake yeye ni kama vile yule, kama ni Mungu wake, kama bwana wake manake. Akakasirika, sura ikawa nyekundu. Huna adabu, imefika hatua leo unamwagia bwana wako, mimi ni bwana wako. Lakini yule mtumwa anajua Qur'ani, akasema ya amira almu'minin, ewe amirul mu'minin, udhakiruka biqaulihi ta'ala, naomba nikukumbushe aya moja tu kwenye Qur'ani. Rais jamani, sio wa nchi moja, wa nchi zote za Kiislamu. Akasema walkadhimina alghaidha. Allah anasema mcha Mungu ambaye ameandaliwa pepo ni yule ambaye akikasirika anazuia hasira yake. Kwa hivyo please zuia hasira yako. Akapoa, akasema kadhamtu ghaidhi, nimekubali, nimezuia hasira yangu. Akasema ya amira almu'minin, bado aya haijaisha, aya haijamalizika. Akasema okay, maliza. Akasema walafina anin nas. Allah anasema baada ya kuzuia hasira zao alafu wanasamehe watu. Akamwambia afautu anka, nimekusamehe basi. Akasema ya amira almu'minin, bado sijamaliza. Akasema maliza. Na yeye anajua Qur'an, anajua jamaa anaenda wapi, sio? Unajua hamna kitu raha kama mtu anaongea unajua anaangukia wapi, sio? Kwa hiyo katulia, nguo yote jamani imeharibika, uchafu wote, chakula yote kwenye nguo. Wife ndani hana habari, anajua mume ashaanza kula, kumbe kuna balaa limeanza ndani. Sasa mtumwa anaongea, angalia raha ya Uislamu. Leo unaweza kuongea mbele ya kiongozi wako. Kisha akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wenye kufanya mema. Akasema fa wallahi wa ushhidu Allah annani atlaqtu sarahaka lillah fa anta hurrun lillah. Akasema wallahi, na mimi hapa nasema we si mtumwa tena, nishakuacha huru. Tazama, lakini kuna majitu, sisi kule Waswahili tunasema majitu, sio mtu. Kuna majitu, umpe aya zote za Maka na Madina kubali, utamaliza msafu wote, atakwambia haya, umemaliza? Haya, sikubali mimi. Shekhe, we Qur'ani unakumbushwa Qur'ani. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao wakitajiwa Mungu wao Allah nyoyo zao zinaingiwa na hofu, zinaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa Qur'ani imani yao inazidi. Uislamu ni dini ya kusameheana. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. Anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ana moyo wa kusamehe. Anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله فبما رحمة من الله لنت لهم. Ni kutokana na rahma za Allah, rahma za Mola wako ewe Muhammad, na ndio maana ukawa laini, simple kwa watu wako. Mtume alikuwa ni simple sana, alikuwa hajivuni, na angejivuna ana haki ya kujivuna, kwa sababu yeye ndio imamu wa manabii na mitume wote, yeye ndio raisi wa maraisi wote, nambari moja bora kuliko viumbe, malaika, nani, Jibrilu, Ibrahimu, Nabii Musa, wote Muhammad ni wa kwanza bora. Lakini alikuwa hajifakharishi, anaambiwa kutokana na rahma za Mola wako umekuwa laini sana kwa umma wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa na maneno makali kwa umma wako, roho mbaya, moyo mgumu, hucheki nao, hauko simple, mgumu, lanfaddu min haulika, wangekukimbia na wangeacha dini. Kisha akaambiwa fa'fu anhum, wakikukosea kuwa na moyo wa kusamehe. Anaambiwa nani Shekhe? Sheikh Masawa anaambiwa nani? Fa'fu anhum, wasamehe daima wanapokukosea. Sasa mtume anaambiwa awe na moyo wa kusamehe. Kwa nini wewe una moyo wa kuendeleza ugomvi na chuki? Tena si kusamehe tu, fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, na waombee msamaha kwa Mungu awasamehe. Washawirhum fil amri, na ukiwa na majambo mambo yako usifanye peke yako, fanya shura na wao, washirikishe kwenye mambo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia juu ya jambo usirudi nyuma, tawakkal ala Allah, songa mbele. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, ukiacha mitume na manabii, anaifata kwa ubora, yani baada ya Mtume Muhammad na manabii wote na mitume wote, sasa wale waliobaki wa kawaida ambao sio mitume na manabii, nambari moja bora ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Sahaba mkubwa sana huyu, mtukufu sana huyu, ametajwa kwenye Qur'ani sehemu nyingi sana. Katika suratul Layl ametajwa, katika suratul Zumar ametajwa, katika suratul Nur ametajwa, katika suratu At-Tauba ametajwa. Bibi Aisha radhiyallahu anha ni binti yake, kamuozesha Mtume Muhammad. Wanafiq wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Yahudi huyo kajifanya Muislamu, na watoto wake, wafuasi wake walitengeneza mchezo kamchezo kachafu, na wakaeneza habari chafu Madina nzima ya kuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Bibi Aisha amezini na sahaba mmoja katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiitwa Mistah. Amezini na Mistah. Subhanallah, ni uongo ulio wazi kabisa. Sasa Qur'ani hii siyo mada yangu, ila kuna sehemu naangukia, mtajua wapi naenda. Qur'ani ikateremka katika suratu Nur aya 10 nzima. Allah anasema ule ni uongo na wamelaaniwa wote walioeneza habari hizi mbaya, uzushi huu dhidi ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wote ambao wameshiriki kutangaza habari hizi mbaya walifunga baadaye foleni, walikaa foleni mstari kuja kuomba msamaha kwa Mtume, mpaka Hassan ibn Thabit Msomaji wa mashairi wa Mtume ni mcha Mungu, naye aliingia katika mkumbo huo. Muumini mcha Mungu anaweza akaingia kwenye mkumbo wakati mwingine, wala wewe kuingia kwenye mkumbo si tatizo, ukikumbuka utarudi. Katika wale ambao walikuja wamefunga mstari, Abu Bakar alikuwepo, alikuwa anaangalia nani na nani, kwa sababu ilikuwa inamuuma, ni mtoto wake. Sisi Waswahili tunasema damu nzito kuliko maji, mtoto wake inakuuma. Akagundua Abu Bakar katika wale ambao walikuwa wameshiriki kueneza uzushi huo dhidi ya mtoto wake Aisha, yuko mtu ambaye Abu Bakar anamsaidia sana. Abu Bakar mashallah alikuwa na mali, alikuwa na pesa. Tena alikuwa anampa mshahara kila mwezi. Hafanyi kazi yake, anafanya tu kazi za Allah na nini, ni maskini fakiri, anamsaidia. Alipomwona akamwambia, ala, hata wewe yani umeshindwa kuwa na aibu. Husemi baba yake ananisaidia kila mwezi, mimi nafunga mdomo wangu siongei kitu kuhusu mtoto wake. Umeshinda hata kukumbuka ihsani ninazokufanyia. Wallahi naapa nakata ule mshahara, sikusaidii tena. Abubakar binadamu, sio? Ikateremka aya katika suratu Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaati an yu'tu ulil qurba wal masakin, si ndio? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walyafu walyasfahu, na wale wenye uwezo katika nyinyi. Aya imemteremkia Abubakar hiyo, wenye moyo wa kufanya ihsani kwa wenzao, wasizuie ile kheri walikuwa wanatoa kuwapa wale maskini na mafukara. Tena Allah anasema walyafu walyasfahu, wawasamehe wale waliowakosea. Jamani, kuna kosa kubwa kama mtu anasimama mtaani anasema mtoto wa fulani mzinifu? Si anachafua familia? Si anachafua heshima yako wewe mzima? Tena anachafua na heshima ya Mtume kwa sababu ni mke wa Mtume. Na Abubakar akasema mimi sikusamehi na sikusaidii tena, utatafuta mtu kukusaidia. Ule moyo wa kibinadamu, hata mimi ningekasirika. Lakini angalia Allah aliyotuumba hapendi watu wasiosameheana. Akasema waliyafu waliyasfahu, msamehe jamani. Tukio kubwa zito. Allah, mbona wewe umesema kwamba na wamelaaniwa duniani hadi akhera waliomsingizia Bibi Aisha? Wewe mwenyewe Allah kawalaani, alafu anawaambia nyinyi mwasamehe tu. Angalia Allah alivyokuwa ni ana hikma sana. Hataki Waislamu wakasirikiane, wawekeane mafundo. Tena akasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi Allah kuwasamehe makosa yenu? Manake mnajua Waislamu, anaitaka Allah amsamehe makosa yake na yeye awe ana moyo wa kusamehe mwenzake. Ndio mafhumu al-mukhalafa, ndivyo inavyoonyesha. Waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, muwasamehe, mufute, musafishe nia kwao. Je, nyinyi pia hampendi Allah kuwasamehe? Manake nini Waislamu? Mkiwasamehe na Allah ata wabididdiha tatabayanu al-ashya'u, na kama hamkuwasamehe Allah na yeye hatowasamehe. Nitumie fursa hii adhimu ndani ya msikiti huu mtukufu, nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa wito. Ni wito kwa Waislamu wa Uganda, wa Mbale, wa Jinja, wa Kampala, wa Kasese, wa Tanzania, wa Uganda, wa Rwanda, wa Marekani, duniani kote. Wito wangu kwa Waislamu, anayetaka Allah amsamehe makosa yake awe ana moyo wa kusamehe mwenzake. Na kama hutaki, ujue Allah hatakusamehe. Ushahidi, rejea katika Suratu Nur. Katika Suratu Shura Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Na yule mwenye tabia ya kusamehe, kumaliza, haweki moyoni, anasafisha safishana nia na mwenzake na akatafuta suluhu, malipo yake hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kabisa tuko wengi aya hizi hatujawahi kusikia. Huenda baada ya kusikia ukumbusho huo wengi insha Allah tutabadilika insha Allah. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, chukua kusamehe, chukua msamaha. Anapewa tabia ya msamaha, anakabidhiwa rasmi. Kuwa na tabia ya kusamehe. Khudhil afwa, uwe mwenye kusamehe. Wa'mur bil urfi, na amrisha mambo yaliyo mazuri yaliyo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, wapuuze wajinga, wajinga watakao kukosea. Alikuja bedui mmoja siku moja, Arabi jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, falamma balaghahu anna hunaka qad jaa ma jaa min as-sadaqat fi bait al-mal. Huyu bwana ni bedui, anakaa porini. Kasikia habari kwamba Mtume leo kaletewa sadaka hivi Baitul Mal, zaka nyingi sana imeingia. Akatoka mbio porini na kuja kwa Mtume. Hawakuwa na ustaarabu. Mtume alikutana na watu pasua vichwa, sisi tunaita Tanzania. Wanapasua vichwa kwa matatizo mpaka unahisi kichwa kitapasuka. Si ushafika? Sema ya Rasulullah, mi wa kwanza nimekuja na shida, wallahi nastahiki kabisa kupewa msaada, nasikia iko zaka na mimi nisaidie. Siomba kwa njia nzuri, kwa ustaarabu bwana. Hakuomba kwa ustaarabu Sheikh. Kamkunja Mtume hapa, kamshika hapa, a'tini min mali llah almalu laysa maluka, nataka mali iliyoingia sio yako, ya Mungu. Basi ndio ustaarabu jamani. Riwaya inaonyesha alimkunja mpaka hapa kwenye shingo, ilitokea alama. Leo angelikuwa mimi na wewe au kiongozi mwingine wa kidunia, utapotezwa babangu, hutaonekana mpaka kiyama. Mtume akacheka akasema, da, yani hii, yani zikelele zote, fujo zote, unataka sadaka tu? Si useme taratibu babangu. Kafungua mlango bwana wa store Baitul Mal, kamba ingia, chukua we mwenyewe unataka nini. Jamaa akachukua, kaona aibu. Mtume akamwambia ongeza tu, ongeza tu. Kabeba kama punda, kainama, kaeka kwenye bega lake kwenye mgongo, anatembea anapinda hivi huku anacheka, sema wallahi hamna mtu mzuri kama Mtume Muhammad. We mtu anakukosea, anakuvunjia adabu, kiongozi wa Waislamu, mtume wa mwisho, unamwacha. Wakati anagawa ile sadaka sasa, yule bedui kashaondoka, bedui anagawagawa sadaka, si Muislamu mwingine hana adabu naye katokea bwana. Wasiokuwa na adabu kwa viongozi wao wengi wengi, Uganda wapo, Tanzania wapo, Misri wapo, Saudi Arabia wapo. Wallahi Sheikh, hata kuheshimu viongozi wetu tunashindwa. Na Mtume anasema man ataa amirahu faqad ataani, atakayemtii kiongozi wake kanitii mimi Mtume Muhammad. Man ataa amiri faqad ataani. Mtume anagawa, anampa huyu, kampa huyu, kampa huyu. Akasema i'dil ya Muhammad. Subhanallah, yattahimu man? Yattahimu Muhammad at-tayyib, Muhammad at-tahir, bal atharu min ma'i samaa. Anamtuhumu mtu mtakatifu msafi kuliko hata mvua, Mtume Muhammad.
Anasema nakuona Mtume, hufanyi uadilifu, huyu umempa kinyingi, huyu umempa kidogo, fanya uadilifu, mkono wako haufanyi uadilifu, anamwambia Mtume. Na Muislam Sheikh na anaswali na sijida bwana. Akatokea sahaba Khalid ibn al-Walid akachomoa upanga wake akasema, saufa aqta'u raqabata ya Rasulullah, nipe idhini, nipe rukhsa, nipe go ahead, nimkate shingo yake, huyu ni kafir. Anakuambia wewe si mwadilifu. Mtume ana Khalid bin Walid, ana Umar bin Khattab, ana masahaba wana nguvu. Akisema uwa anakufa pale pale. Lakini akasemaje? Da'hu ya Khalid, mwache, mwache Khalid, mwache. Allahu yusalli, mwache huyu anaonekana anaswali, muheshimu kwa sababu anaswali. Kasamea kusamehe? Amesamehe. Najua baadhi ya watu wasema hilo si mtume. Sasa mimi sio mtume, yule mtume. Sasa mimi na mtume sawa sawa. Kuna watu wanatafuta tu ile nini? Kona kona ile, unajua ile? Lakini mimi nitakwambia yule mtume, Allah anakwambia wewe katika suratu Al-Ahzab anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mfano mzuri wa kuiga, kiigizo chema. Sisi tumeambiwa nani tunatakiwa tumuige, tujifananishe naye ni nani? Kwa hiyo ukisema yule si mtume bwana, yule ushasema mtume. Allah anasema mfateni, muigeni, jifananisheni, mfanyeni kuwa mfano wenu bora mtume. Tena Allah anasemaje? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, anayetarajia Mola wake amlipe malipo mazuri na afaulu siku ya Kiyama, ajifananishe na Mtume Muhammad. Kama hutaki kufuata tabia zake na kujifananisha naye, shauri yako. Katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Qalu, masahaba akasema kwa mshangao wa hali ya juu, waman yaba ya Rasulallah, na ni nani atakataa pepo ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi Mtume Muhammad ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi akakataa kusikiliza maamrisho yangu, akakataa kuacha makatazo yangu, huyo kakataa mwenyewe pepo ya Allah. Anakuja mtu mwingine asiyojua, anamkosea Mtume, anamwambia wewe, na nataka ugawe, augawe vizuri. Alafu Khalid bin Walid anataka kumuua Mtume, anasema usimuue, anaswali, mwache tu. Akamwacha. Na hakusamea Waislamu tu, waweza kusema yule ni Muislamu na nini. Njoo kwenye kisa cha Thamamatu ibn Athal, kafiri alikuwa katoka Makka huko, kaaga watu wote wa Makka, wanasema naona Muhammad hamumwezi nyinyi, kila mkifanya plani ya kumua Muhammad inashindikana. Shari kakutana na waziri wa ulinzi wa Mtume Muhammad. Mnamjua waziri wa ulinzi wa Mtume Muhammad? Umar ibn al-Khattab, imlaqu al-Islam wa faruqu hadhihi al-umma. Umar alikuwa anaogopeka, majini wanamuogopa, acha binadamu. Mtume akitembea naye njiani, Mtume anacheka. Sasa Mtume anacheka nini? Anasema kwenye fasihi amekuja jini sasa hivi kakuona kakimbia. Jini akimwona Mtume, kina Makata, kina Makatani, kina Subiani, wakimwona Umar ibn Khattab anatafuta sehemu ya kupita. Akamwambia, ya Thamama, inni ara sharra fi ainaik, ninaona shari kwenye macho yako, umekuja unatafuta shari, nini shida yako? Si afiche. Asema hapana, mimi natembea tu, sio? Kabia hapana, haiwezekani, wewe umetoka Maka, wewe unatafuta kufanya shari, nini shida yako? Asema ji'tu liaqtula Muhammada, nakuja kumua Muhammad. Wazi wazi anasema.
Umar akamwambia, unajua unaongea na nani? Yaani mbele ya Umar ibn al-Khattab unasema unakuja kumua Mtume Muhammad. Umar alikuwa na nguvu sana, sahaba yule. Akipanda farasi hivi ile miguu inafika mpaka chini. Bonga la baba alikuwa pande la baba. Maana hata Nigeria hamuingii. Tough kweli kweli, kapanda juu. Kamkamata, unaambiwa, kamnyang'anya panga, kamfunga hivi nyuma. Kachukua shati yake kamfunga na nguo yake kwa nyuma. Kamburuza, kamweka msikitini kwenye nguzo kama hii ya msikiti. Kamfunga kwenye nguzo ya msikiti. Mpaka Mtume alipomaliza kulala sala al-asri kwenye kailula, kaja kusali salatu al-asri, Mtume anamkuta Thamama kafunga. Mtume anamjua kama yule ni kafiri. Si wanajuana, wanakaa pamoja? Mtume akasema, ah, vipi Thamama amekuja kufanya nini? Umar akaja akasema, Rasulullah, huyu jamaa katoka Makka anasema ikatia nia ya kuja kukuua wewe. Mimi nimemdhibiti, nimemfunga, nimemwaresti, huyu hapa yuko mbele yako. Ndugu zangu, safari hii si Muislamu. Bedui alikuwa Muislamu aliyotaka zaka, aliyosema fanya uadilifu Muislamu. Safari hii ni mtu kafiri kabisa, tena anakuja kuua Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn Khattab alidhani Mtume atamwambia okay, kaja kuniua mimi basi Umar mshughulikie huyu, chinja kabisa, chinja kama kuku. Hakusema. Mtume akasema kwanza mfungulieni kamba yake, mbona mmemfunga sana? Subhanallah. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Sio rahma kwa Waislamu tu, rahma kwa ulimwengu mzima. Mfungulieni. Akafunguliwa. Kisha akawaambia masahaba, hal ahdhartum lahu ta'aman ya Umar? Huyu mmemkamata mchana asubuhi kwenye saa 5 saa 6 kabla ya salatu dhuhuri au baada ya salatu dhuhuri, huyu mmemfunga muda mrefu kwenye nguzo, je, mmempa chakula? Inaonekana hajala chakula huyu. Mtume anafikiria adui kupewa chakula. Umar kakasirika, sasa it's too much. Vipi kaja kuua mtume huyu? Kweli mtume mpole jamani. Anasema mfungulieni, tumemfungulia. Anasema mpenda chakula, tumpe chakula chetu huyu adui wetu. Akamuita Abu Huraira, akamwambia Abu Huraira, njoo, nenda nyumbani kwangu, ambie wake zangu wakupatie chakula. Akapewa bakuli ya maziwa, maziwa kutoka kwenye nyumba ya nani? Allahu akbar. Maziwa yake anakunywa yeye, anamletea, anampa adui wake. Na sisi tungelikuwa na moyo kama huo kwa Waislamu wenzetu na hata kwa wasiokuwa Waislamu, wallahi wangependa Uislamu na pengine wangekuwa Uganda nzima watu Waislamu. Akafunguliwa maziwa akapewa. Jamaa bana na njaa bana, kachukua maziwa bana, kanywa yote, kashashiba, sio? Mtume akamwambia aslim ya Thamama, nataka usilimu uwe Muislamu, ingia katika Uislamu. Umeona eh? Maswahaba wote wanaangalia. Umar kashatoa panga, nasubiri amri moja tu. Jamaa haogopi bwana na hana aibu, kanywa maziwa ya Mtume na kakataa kusilimu. Kasema la ya Muhammad, sitaki, haiwezekani, siwezi kuwa Muislamu mimi. Akamwambia aslim. Karudia mara ya pili, silimu ewe Thamama, kuwa Muislamu. Kwa Muislamu kwa maslahi yako. Uislamu ndio usalama, ndio amani. Uislamu ndio kila kitu. Kakataa mara ya pili, mara ya tatu kakataa. Nini Mtume amefanya mnajua? Alisema chukueni sasa wekeni ndani? La. Akasema atliq sarahahu ya Umar, mwacheni huru, nenda zako, nenda nyumbani kwenu.
Kamwacha bwana. Adui anarudi nyumbani salama. Ushai kuona iwe? Jamaa alipoenda mbali karudi. Karudi. Masahaba tena wakajikoka. Akasema huyu jamaa sasa anarudi tena anataka shari huyu. Hii safari haponi huyu, tunammaliza hapa hapa. Mtume anamwangalia. Anarudi anatembea anatembea. Alipofika akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Amesilimu kawa Muislamu. Mtume kashangaa sana. Mtume kameshangaa sana. Akamwambia limadha lam tuslim fi almarra alula wathaniya wathalitha au kama jaa. Kwa nini mwanzo nakwambia silimu kuwa Muislamu umekataa? Mara ya kwanza kuwa Muislamu umekataa, mara ya pili tafadhali kuwa Muislamu umekataa, tafadhali kuwa Muislamu umekataa. Kwa nini? Na sasa hivi unaenda unarudi afu unakuwa Muislamu. Tamam akasema nimefanya maksudi kwa sababu pale ningekuwa Muislamu ndugu zangu jamaa zangu Makuraishi wangesema kasilimu kwa kuogopa kuuliwa. Mnaonaje? Safi sana eh? Lakini uliponiacha nimeondoka narudi sasa dunia nzima inajua narudi mwenyewe kwa khiari yangu, sijalazimishwa kuwa Muislamu. Ndugu zangu, leo Mtume angeambia kina Abubakar na Umar na Khalid bin Walid mchapeni bakora huyu. Anachapa bakora, baadaye ingekuwa Muislamu. Jamaa alishangaa kwa sababu kamaona Mtume ni mtu wa ajabu sana. Na hii si mara ya kwanza ndugu zangu. Amul Fathi, vile vita vya Fathu Makka ilipokwisha, katika vita kuna mambo mawili. Baadhi ya watu wanaweza kufa na baadhi yao wanaweza kutekwa, sio? Mateka tunaita. Nyinyi pia mnaita mateka eh? Wala adui anakuwa anakamatwa, yani unakamatwa na kwenda kwa adui wako. Wanahitaji kina Kiganda? Avawambe. Mateka al-asra. Wamekamatwa, wamefungiwa sehemu. Mtume baadaye kamuita Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, kamuita na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Mawaziri wake wawili hao, anataka ushauri, anataka wampe rai nzuri. Akasema sasa hawa tuwafanye nini sisi? Abu Bakar, wewe sema tuwafanye nini? Abu Bakar akasema ya Rasulullah. Abu Bakar alikuwa mpole sana jamani, mnajua eh? Sema Rasulullah, hawa jamaa ni jamaa zetu. Jamaa zetu tu Makuraish kama sisi tumezaliwa wote Makka, tunakaa pamoja, jamaa zetu hata kama ni makafiri. Mimi naona bora wasamehe, wanaweza wakashangaa ikaona kwao ni darsa, ni masomo, ni somo tosha, wakakubali kwa Waislamu. Wasamehe tu. Siku hizi dunia kama watu wanateka jeshi la mtu au watu wa nchi fulani, ili kusamehewa lazima utoe pesa dola laki ngapi ndio unarudishiwa mtu wako, sio? Mtume akamwambia okay, nimekusikia wewe Abubakar unasema wasamehe tu. Umar, wewe unasemaje? Akasema Mtume, hao wametusumbua sana hawa. Hawa wametusumbua sana. Hawa sisi tumewateka tu, ungetuteka wao ungetuua hawa. Mimi nasema hawa tuwachinje tu wote hawa. Nani huyo? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mtume akamwambia amma anta mathaluka kamathali Ibrahim, wewe Abu Bakar ni kama Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alimwambia Allah, faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Ewe Allah, atakayeni kubali mimi nabii wako Ibrahim basi ni mtu wangu, na atakaye nikataa, wewe ni mwingi wa msamaha, ukitaka kumsamehe unamsamehe tu. Na wewe Umar, mfano wako ni kama mfano wa Nabii Nuhu. Nuhu alisemaje? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
Nuh anasema ya Rab, usimwache kafiri hata mmoja katika ardhi yako, kwa sababu ukiendelea kuwaacha hawa watapoteza sana watu wako, na kila wakizaa wanazaa mtoto mbaya zaidi, kafiri zaidi kuliko hata babake Nuhu. Kisha Mtume alichukua ushauri wa nani? Abubakar akasema wasamehe, sio? Umar kasema tuwaue, sio? Mtume kachukua ushauri wa nani? Kachukua ushauri wa Abubakar As-Siddiq. Akamwambia, mnajua mimi niwafanye nini? Kawaendea Mtume salama adui, kawa kwenye chumba ile kawafungia. Akasema, unajua mimi niwafanye nini nyinyi? Chagueni wenyewe. Wakasema, akhun karimun wabni akhin karim. Kwa kweli Muhammad, wewe ni mtu mzuri sana. Toka zamani tunakujua ni mzuri, babako ni mzuri, familia yako ni mzuri. Si anataka kupona? Si anataka kuachwa huru? Kwa hivyo najua wewe ni mtu mzuri, tabia yako ni nzuri, tunaamini kabisa wewe huwezi kufanya kitu kibaya. Akamwambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa. Kafungulia mlango akamwambia, nendeni mko huru, nendeni kwenu. Kama kuna mtu anasema Mtume Muhammad analazimisha watu kwa Waislamu, muongo huyu. Mbona kuambia chagua mbili, kuwa Muislamu au na kuua? Mbona kusema? Kasema nendeni, mimi nimekusameheni. Kawasamehe. Moyo wa kusamehe. Uislamu ni dini ya kusameheana. Waislamu wanatakiwa kuwa na tabia ya kusameheana. Waislamu wasiokuwa na tabia ya kusameheana, Uislamu wao una mashaka, na kuingia peponi ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano. Hadithi ya mwanzo tulioanza nayo, Mtume alisema nini? Anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin wa fi riwaya fawqa thalathin faman hajara wa mata dakhala an-nara. Haifai, si halali, si ruhusa muislam kumkasirikia, kumchukia muislamu mwenzake hadi akamhama zaidi ya siku tatu. Atakayeendeleza chuki, hasira, ugomvi, mafundo, uadui kwa muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu, akafa akafariki hali ya kuwa hajapatana na mwenzake, ataenda motoni. Ndugu zangu Waislamu, mifano iko mingi sana juu ya masala haya ya kuwa na tabia kusameheana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zada Allahu abdan bilafwi illa izza, hatomzidishia Allah mja wake mwenye tabia ya kusamehe isipokuwa atamzidishia utukufu tu daima. Anaitaka kupandishwa, kupewa utukufu siku hadi siku, awe ana tabia kusamehe, na kila mwenye tabia kusamehe Allah ataendelea kumpandisha daraja. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tena Mtume katika Suratul Hijri, tena ni aya safi kabisa, iko haina chenga manake, iko clear. Allah anamwambia nini? Anamwambia fasfahi safha aljamil, fasfahi safha aljamil. Na ukisamehe we Muhammad, samehe msamaha ulio mzuri, sio nusu nusu. Samehe bado kitu kiko moyoni. Yaani ukimaliza maliza, samehe msamaha ulio mzuri. Mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Safiya bintu Huyay, anaitwa Safiya bintu Huyay, alikuwa na asili ya Uyahudi, kabila yake. Katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab, mfanyakazi wake, mjakazi wake, mtumwa wake katoka kaenda kamshtaki kwa Sayyidina Umar ibn Khattab. Unajua kaenda kushtaki vipi? Asema, ya Rasulullah, Safia mke wa Mtume, nani ya Amir al-Mu'minin, Safia, Mtume ameshafariki jamani, siku nyingi tu.
Hayupo. Mke wa Mtume Safia ana tabia mbili. Hii tabia mimi naona sio nzuri. Mfanyakazi anaenda kutoa siri ya nani? Ya mke wa Mtume Muhammad. Kwa nani? Kwa Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Umar pamoja na ukali wake wote hawezi kumgusa mke wa Mtume. Wake wa Mtume ni watu wakubwa, ni mama zetu. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatihim. Na wake zake ni mama wa Waislamu. Mama zetu wale. Mtume akishakufa mke wake haolewi na mtu mwingine. Ana tabia gani? Anasema kwanza anaona anatukuza sana siku ya Jumamosi. Uyahudi haujamuisha huyu mama. Angalia fitina hiyo. Anatukuza sana siku ya Jumamosi, siku ya Wayahudi. Uyahudi haujamwisha. Alafu ana mawasiliano mazuri na Wayahudi. Anawasiliana nao sana. Umar akaja kumuuliza Safia. Tena anamuita ya umma, ewe mama yangu, nasikia unatukuza sana siku ya Jumamosi, nasikia una alaka nzuri na Mayahudi. Angalia kiongozi, na ndivyo anavyotakiwa kiongozi. Kiongozi unapeletewa habari bana, usibebe shekhi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Enyi mlioamini, fasik akikuleteni maneno msiamini, fanyeni research, fanyeni utafiti, tafuteni ubayana, kubainisha. Kwa nini? An tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Msije mkawahukumu watu kwa ujinga na baadaye mkipata ukweli mtajuta. Mimi sikufanya research bana, samahani bana, mimi nimeamini. Usiamini jamani. Anakuja anamwambia, amejibu nini Safia bintu Huyai zawjatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kajibu nini ndugu zangu? Safia anasema amma sabtu, ama hii siku ya Jumamosi, faqad abdhalani Allahu minhu biljumua. Anasema siwezi hata kidogo kutukuza siku ya Jumamosi kwa sababu Allah ametuletea siku tukufu, badala yake ni siku ya Ijumaa. Habari ni ya uongo, Amir al-Mu'minin. Siwezi kutukuza Jumamosi kuliko Ijumaa. Mimi nishaacha ya mambo nilipokuwa kule. Mimi ni Muislamu sasa. Mimi natukuza Ijumaa na sio Jumamosi. Ama kuhusu Mayahudi, ni kweli mimi na mawasiliano na Mayahudi. Kwa nini? Inna liya fihim rahima, kuna ndugu zangu wa damu upande wa Mayahudi, siwezi kata ndugu zangu. Na Mtume anasema tusikate udugu, sio jamani? Mfano leo wewe Muislamu umesilimu, baba yako si Muislamu, ndio unamtupa? Uislamu hausemi hivyo. Asma bintu Abi Bakrin kabla ya mama yake kusilimu, au mmoja ya masahaba wa kike kabla ya mama yake kusilimu, alikuwa Madina, akamfuata Mtume akasema, ya Rasulullah, nasikia mama yangu amekuja Madina, na mama wewe unajua ni Mnasara, si Muislamu, naweza kwenda kumwamkia, kumsalimia? Afa asiluha, nimuunge, nimtembelee, nikamuone? Akasema naam, kamtembelee mama yako yule. Umar akaridhika na hoja ya Safia binti Huyai, mke wa Mtume Muhammad. Safia amejua habari hii, kapeleka nani? Kapeleka nani? Fanya kazi, house girl, sio? Amerudi nyumbani, kamuita mfanyakazi, kamwambia nini? Na kukata kwenye mshahara wako. Kamwambia hivyo, kazi basi. Kamwambia hivyo, akamwambia ma hamalaki ala hadha, Kitu gani kilichokufanya wewe utoke hapa ubebe fitna uende kwa Amirul Mu'minin na kunisingizia maneno mimi? Yule binti kajibu neno moja tu. Neno moja tu akasema, ash-shaytan, ash-shaytan, ni shetani tu, ni shetani tu anasema. Alisema nini mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia idhhabi fa anti hurra, na kuacha huru, nenda zako. Huu ndio moyo wa Uislamu. Muislamu anatakiwa kuwa na moyo mkubwa, moyo wenye kuweza kuvumilia, moyo wenye kuweza kusahau, moyo wenye kuweza kusamehe, na si moyo wa kuweka. Na tumefundishwa katika suratu Al-Hashri tuwe tuna tabia ya kuomba Mungu asafishe nafsi zetu, tusichukiane Waislamu kwa Waislamu. Allah anasemaje? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Na wale waliokuja baada ya masahaba, ni mimi na wewe. Baada ya masahaba kuondoka, tumekuja sisi, watu wengi tumekuja. Yaqulun, na waseme hivi, waombe dua hii. Allah anatuambia hivi, Rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe makosa yetu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na usijalie katika nafsi zetu, katika nyoyo zetu, katika vifua vyetu mafundo, chuki, hasira, ubinafsi kwa Waislamu wenzetu. Ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingi tu zaidi ya aya 8 mpaka 10 ndani ya Qur'ani anawapongeza wale wenye tabia ya kusamehe. Unajua faida tabia ya kusamehe? Wewe leo kakukosea, amekukosea, baada ya kukosea ukamsamehe, kesho unakutana naye unamkumbatia, mashaallah. Unajua nafsi yake itamsuta sana, unajua ataona aibu sana, unajua itamuuma sana, itamtouch sana, hata akikaa sana, jamani nimemkosea, lakini nikimuona nani, yani anacheka nini, ataona aibu, hawezi rudia tena makosa. Lakini unasema dawa ya moto ni moto. Kweli kweli, Masawe, dawa ya moto ni moto, eh? Dawa ya moto ni maji, sio Waislamu? Moto ukiongeza moto si mnaunguza mbale nzima, lakini ukinani haiwezi kuwa dawa moto ni moto. Nyumba leo ikiungua hapa, serikali inakuja na ile nini fire, sio? Wanamwaga moto tena eh? Moto tena eh? Na kama wanamwaga moto tena kuna nini hapo? Kuna usalama tena? Wanamwaga maji kuzima ule moto ambao umepatikana pale. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba atuie radhi, atuongoze, atakase nafsi zetu, atusamehe makosa yetu, atupe moyo wa kusameheana, atupe moyo wa kusahau matatizo, atupe moyo uliotakasika. Allahumma ahsin niyatina, Allahumma waghfir dhunubana, Allahumma arhamna fa anta bina rahim, wala tu'adhibna fa anta alayna qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma arfa'na wala tad'na, akrimna wala tuhinna, a'tina wala tahrimna, zidna wala tanqusna, آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا Man la yakhafuka wala yakhshaka wala yattaqika wala yarhamuna. A'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفنا وألف بين قلوبنا واجعلنا إخوانا متحابين فيك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kabla ya shekhe kusema chochote, wacha ni kwa niaba ya wenzangu nami nitumie fursa hii kuwashukuru. Kama tulivyosema, ni mara yetu ya kwanza tunafika Uganda, na tulikuwa tuna safari tu ya Kampala, lakini baadaye tukaona hapana, twende na sehemu zingine. Mbale ni mji maarufu tunasikia sana Tanzania, twendeni hapo tufanye da'wa. Na tukapata taarifa Waislamu kule wanatujua, wanatupenda, na kweli mnaonyesha msikiti unajaa, kweli mnatujua, mnatupenda. Allah atujalie wenye kupendana na atukutanishe peponi insha Allah. Lakini ratiba yetu ni fupi, mtusamehe kwa hilo. Tulikuwa tuna ratiba tu ya mihadhara miwili, mchana Masjid An-Nur na jioni hii Masjid Ahli Sunna wal Jamaa. Kesho tutakwenda tena mwisho wa dunia tena Kasese kule, si ndio mwisho kabisa huko Magharibi kabisa huko Bwera.
Magharibi mwa Uganda.
Tukimaliza Bwera insha Allah Alhamis tutageuza, tutaelekea Kampala, tutalala pale Ijumaa insha Allah, kama ambavyo wenyeji wetu walivyotuambia ratiba yetu. Tumepewa ruhusa na tumepewa nafasi katika msikiti mkubwa wa Ijumaa kutoa khutba, na ndio itakuwa khutba yetu ya mwisho, na saa 10 tutarejea insha Allah Dar es Salaam. Allah atatujalia, tutakuja tena wakati mwingine. Sheikh ameniambia kwamba ni karibu tu hapa na Kenya, na mimi huwa naenda sana Kenya kwa sababu Kenya kidogo na marafiki zangu wengi. Kwa hiyo siku nyingine tukienda pale Kenya, Nairobi, Eldoret, wapi, tunaweza tukapenya tu mara moja tukafika hapa Mbale, tukatoa kalima tatu afu tukarudi tena. Jazakumullahu khairan, na mtusamehe kwa lolote lile, na Allah kulipeni kila la khairi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Shehe, kwa niaba nadhani shukurani zetu zitakuweko baada ya sala, na kwa sababu kipindi cha sala kimefika, na kama shehe unavyojua hawa ni watu si wa mji hapa, wengine wanatoka vijijini. Mfano wa mimi natoka maili 7 kijijini huko. Sasa sote wengine tunaenda vijijini, lakini kwa sababu ya ikramu mgeni, alhamdulillah, na mapenzi na hamu kubwa, alhamdulillah, ingawa ukiendelea lau saa 6 sisi tulikuwa tumetulia. Na kwa hivyo inshallah, baada ya sala ninaomba msiondoke haraka, eh? Waislamu, baada ya sala tusiondoke haraka. Kuna jambo moja au mawili ambao mimi nataka nizungumze kwa niaba yenu. Na kwa hivyo wasikilizaji wetu wa Radio Masawa, baada ya sala nitakuja studioni ili niweze kupokea maoni yenu, kwa sababu huko nje sasa wametega redio.
Kishki TV, nuru ya dini yako.